Karibuni sana na pia samanini sana kwa kuwachelewesha. Furaha ya leo ambayo niko nayo kuwaita nyie kwenu ni kutambulisha our new project ambayo kipindi cha nyuma nilikuwa na work mimi na Madam Sabina, tumekaa pamoja tukasema okay, let's bring something nice kwa watu wote, kwa Watanzania wote. So we're going to launch our new product now, so tunaweza tukaendelea.
Asanteni, kabla tujaendelea, tutaelezea kidogo a little bit about what we have to reveal. Tunataka kufungua kwanza hii pazia kusudi mjue what exactly we're revealing, au sio?
Sasa officially ungesogea hapo maeneo ya hiyo bana.
Sasa mnataka watoe kwanza?
Wacha
Aha, okay, sawa.
Alafu mdai wengine.
Yeah. Sorry.
Okay. Inaonekana sio?
Yes, nahisi wanazindua kwanza.
Okay. So, jamani, asanteni sana kwa kuja na kwa kuitikia wito wetu. Tumefurahi sana, tuko very excited leo kwa ajili ya hii project yetu mpya ambayo tunailaunch siku ya leo. Labda nianze kwa introduction kidogo. Mimi naitwa Sabena Ubili, mimi ni CEO na mwanzilishi wa Sabena Jewelry. Sabena Jewelry ni kampuni ya jewelry Tanzania ambayo iko kwenye market kwa muda wa kama miaka 8 sasa kuanzia tumeanza, ingawa tulijulikana kipindi cha nyuma kama Global SK, kwa sasa tunajulikana kama Sabena Jewelry. Tunafanya kazi zetu Palm Village na pia tuko hapa Dafu Market. Tulianza kama miaka 8 iliyopita kwa kuintroduce product moja ambayo ni tunaita product mama katika kampuni yetu, inaitwa Lulu au Pearl. Pearl ni product ambayo ni natural, inatokana na kwenye oysters za kutoka kwenye maji, na ni kampuni ya kwanza ambayo tuliintroduce product Tanzania na tukajulikana kwa product hiyo. Baadaye kwa ajili ya kuweza kuangalia mahitaji ya wateja wetu tuli expand na kudiversify, tukaanzisha duka letu la Palm ambalo linafanya product ya gold na other gemstones zinazopatikana Tanzania kama Tanzanite na gemstone nyingine. Kwa hiyo tulichofanya ni kuendelea kuexpand na kuexplore other products tunazoingiza Tanzania. Kwa sasa hii product ambayo tunailaunch siku ya leo ni product yetu ambayo tunaita kwa jina limited edition. Ni product ambayo tumeianzisha tukiwa na mind kama mnavyomuona Lina alivyopendeza hapa, tukiwa na mind ya kufikia watu wengi zaidi. Hii product kuna mtu anaita nini, chuma cha pua, kwa sababu material iliyotumika kwa ajili ya ku create hii product inaitwa stainless steel. Nadhani mnafahamu stainless steel. Stainless steel kwa historia ni product ambayo inatumika sana kwenye construction. Kwa nini inatumika kwenye construction? Ni kwa sababu ni product ya metal ambayo haipati kutu. Kama jinsi ambavyo gold au silver haipati kutu, pia na hii product yetu.